Hamna jambo yeye asiloliweza. Kwani ni jambo lipi
Nalifuta jina langu ili jina lifutwe. Jina ulilolisajili kule kuzimu lifutike. Lifutike. Haijalishi ulimuita kwa ile jina lake la asili la kulisi, muita kwa jina lake lipi. Haijalishi umemsajili jina lipi, nalifuta. Na mwaga damu ya Yesu kufuta hilo jina, na uzao wake wote uachiliwe, kizazi chake kiachiliwe. Haraka haraka. Hebu kila mmoja aseme nafuta majina yangu yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo ninaung'oa kila uzao wa zinaa, kila uzao wa zinaa ung'oke sasa hivi, ung'oke sasa hivi, ng'oka na nguvu ya uchawi, nguvu ya uchawi, ng'oka, ng'oka sasa hivi. Ile nguvu ya uchawi naiteketeza, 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 naiteketeza ya kila aina, ya kila namna, iyateketee, iyateketee leo
yeye asiloliweza? Yeye ni baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane.
sasa hivi. Nguvu zote za yule adui ziteketee. Na tukaendelea siku ya Jumatano na tukaendelea nalo siku ya Ijumaa. Tulikuwa tunajifunza kwa habari ya roho ya uzinzi, uasherati na ukahaba. Roho ya uzinzi, uasherati na ukahaba. Tuliangalia kwenye Biblia, Mungu ameongelea sana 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 kwa habari ya uzinzi, ameongelea sana kwa habari ya uasherati, ameongelea sana kwa habari ya ukahaba, yote akavijumlisha akaviita zinaa. Amen, amen. Kwa hiyo ukiwa unasoma maandiko utaona vinatajwa vitu vya namna hiyo: uasherati, uzinzi, ukahaba, zinaa. Pia isitoshe, Yesu alivyokuwa akiwa duniani aliwahi kutambua na kutofautisha aina ya vizazi. Alisema kizazi cha nyoka, alikitaja kizazi cha nyoka. Sehemu nyingine alikiita kizazi cha mashetani, alikitaja kizazi cha mashetani. Lakini isitoshe akazungumzia kwa habari ya kizazi cha zinaa, akasema kizazi cha zinaa kinatafuta ishara, hawataona ishara nyingine isipokuwa ni ile ishara ya Yona. Yesu alikuwa anatambua upo uzao unaitwa uzao wa zinaa. Maana yake wamepatikana kwenye zinaa, wamepatikana kwenye anasa, wamepatikana kwenye uzinzi, wamepatikana kwenye uasherati, wamepatikana kwenye ukahaba. Lakini pia kuna siku moja Yesu akiwa anafundisha, Mafarisayo wakamwambia, mbona sisi sio watoto wa zinaa? Yesu anawaambia, ninyi ni mnatenda kazi ya baba yenu. Maana yake kama baba alikuwa mzinzi, mtoto naye analisi uzinzi. Kama mama alikuwa mzinzi, naye analisi uzinzi. Akasema ninyi mnafanya kazi ya baba yenu. Wakaambia hapana, sisi sio watoto wa zinaa, sisi tu ni watoto wa Mungu, sisi ni wa uzao wa Ibrahimu. Maana yake ukikuta kama familia baba alikuwa mzinzi akazaa kabla ya ndoa, au mama alikuwa mzinzi akazaa kabla ya ndoa, ama baba alikuwa kwenye ndoa akazaa nje ya ndoa, maana yake yule mtoto aliyepatikanika sio kwamba atakuwa ni najisi, si najisi, ila naye ataitwa mtoto wa zinaa. Maana yake hiyo mbegu itaendelea kizazi baada ya kizazi. Ndio maana Yesu alivyowaona akasema hichi ni kizazi cha zinaa. Kwa nini alikiita kizazi cha zinaa? Kwa sababu aliona uzao wa zinaa ndani yao. Sasa kuna vitu vya kuangalia. Kuna tofauti ya mzinzi na kuna tofauti ya mwasherati.
Anayezini ni yule ambaye hayuko katika ndoa, akishiriki tendo la ndoa anaitwa mzinzi. Yule aliye katika ndoa akishiriki tendo la ndoa ambaye si mume wake au si mke wake anaambiwa anafanya uasherati. Kwa hiyo ukisema ukahaba, tulisoma kwenye kitabu cha Ezekieli siku hapa ya Jumatano, tukaona andiko lilikuwa lina utata mwingi kweli. Kwa nafasi yako utasoma kwenye Ezekieli 16 mstari wa 15 hadi mstari wa 58. Ukisoma utaona ametofautishwa kule kahaba, ametofautishwa kule na mzinzi na mwasherati. Akasema kwamba kahaba ni yule ambaye anashiriki tendo la ndoa kwa kuuza, kwamba anashiriki tendo la ndoa ili apewe fedha ama ili apate kitu fulani. Ndio utaona wale wanajiuza, mnasema wanajiuza machangudoa sehemu mbalimbali, maana yake anashiriki ili apate fedha za matumizi anayoyajua yeye. Maana yake kahaba ni mtu wa namna hiyo, lakini kuna mzinzi na kuna mwasherati. Sasa Biblia imetofautisha, lakini ikavigrupu ikaita zinaa, kwamba watu hawa wanafanya zinaa. Lakini uzinzi, uasherati, ukahaba unaweza ukafanywa kati ya mwanadamu na mwanadamu, unaweza ukafanywa kati ya mwanadamu na malaika, unaweza ukafanywa kati ya mwanadamu na miungu. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utaona sehemu nyingi sana, kitabu cha Ezekieli na kitabu cha Yeremia inasema wakaenda kuzini na Moleki. Moleki ni Mungu. Anasema wakaenda, je, Yeremia anasema, je, nilipowashibisha hamkwenda kuzini na miungu yao? Maana yake anazini na miungu. Kuna uwezekano mwanadamu akazini na miungu. Ukisoma anasema sehemu walipowaona wana wa wanadamu wamekuwa wazuri, kwenye kitabu cha Mwanzo, wamekuwa wazuri, wakawatamani, wakaenda kuzini nao, wakazaa nao, yakatoka majitu yanaitwa manefili. Ilikuwa ni mchanganyiko kati ya uzao wa mwanadamu na uzao wa malaika. Sasa kwenye malaika leo hii ni malaika waovu ambao ni mashetani. Ukizungumza tu malaika mtu anaweza asikuelewe. Napoongelea malaika nazungumzia mashetani. Ndio maana Askofu Gwajima aliwahi kuandika kitabu kinaitwa Mashetani Katikati ya Uzao wa Wanadamu. Ukikisoma hicho kitabu utajifunza vitu vingi sana. Hata hapa kipo ambacho kinazungumzia shetani aliyevaa mwili akaja kwako kama mwanadamu, akaja kwako kama kijana fulani, kama binti fulani, kama dada fulani, ukakubali kuwa naye kwenye mahusiano, kumbe si mwanadamu ila ni shetani kavaa mwili wa mwanadamu. Hiyo ni aina mojawapo, lakini pia inaweza ikawa ni mwili wa mwanadamu, lakini ndani ya ule mwili ni shetani yumo. Ndio maana nafundisha somo hili siku ya Jumatatu, wakakurupuka watu ambao hatukuwahi kuwafikiria wanaweza wakawa na mapepo. Wakurupuka watu wanapiga, hatujawahi kufikiria kama pepo anaweza akapiga ngumi za namna hii. Hata binti yangu mmoja hadi leo ukimwangalia jicho lake limevilia damu. Alipigwa moja akaona wenge. Yaani alipigwa mwanadamu akaona wenge mpaka na yeye akapandisha mashetani. Yaani kapigwa yeye mpaka shetani wake alipojificha naye akaja. Ile kitu sio ya kawaida. Alipigwa moja, ile wenge alichanganyikiwa, alienda chini, kuja kuinuka kainuka kibwengo na yeye. Sasa naye zikaanza fujo, ananyuka wengine. Yaani kofi moja mpaka pepo wako anatoka kule alipojifichia. Hiyo sio kitu ya kawaida. Anakuja kuinuka, jicho limevimba aoni. Leo hii anaona lakini haoni vizuri, jicho limevilia damu. Nikagundua kumbe mtu anaweza akapigwa mpaka pepo akatoka, au akapigwa mpaka pepo anaweza akaja. Yaani kapigwa moja, sijui niite takatifu, sijui niite tukufu, ila alipigwa moja. Sijajua ni tukufu au takatifu, sababu kuna kilichotukuka na kilicho kitakatifu. Wakapigwa hadi pepo akaja. Maana yake watu wengi leo hii wamefungwa ama wameshikiliwa kwa sababu walikutana na majini wakijua wamekutana na wanadamu. Wamekutana na mashetani wakijua wamekutana na wanadamu, wakashikiliwa hapo, wakafungwa hapo. Unamwombea mtu anaongea mwanamke ndani ya mwanaume. Unamwombea mtu anaongea mwanaume ndani ya mwanamke. Anasema mbona umekuja kumsumbua mke wangu? Unajua nimetoka naye wapi huyu?
Unamkuta pande la mkaka, pande la mbaba, anaongea mdada ndani. Mimi nilikuwa nimezoea tunakemea tu mapepo, ndani ya mdada anaongea mwanaume. Lakini sasa ndani ya mwanaume anaongea mdada. Amekuja anasema wanataka kunichukulia mtu wangu. Huyu mimi ni wa kwangu. Yaani mkaka amemilikiwa. Umezoea wakaka wanaoa, sasa yeye kaolewa amemilikiwa. Kuna mambo hapo. Kwa lazima ujue vitu vya namna hiyo. Sasa wale waliokutana nao lazima ujue walikuwa ni watu ama sio watu. Walikuwa ni wanadamu ama sio wanadamu. Kwa hiyo vitu lazima ujue. Kwa hiyo unapokutana naye na sheria ya Biblia ama sheria ya Mungu aliye hai inasema mkishiriki tendo la ndoa hamui tena wawili. Biblia inasema kwa maana imeandikwa wale wawili hawatakuwa wawili tena bali mwili mmoja. Ndio sababu nitakuonyesha maandiko na vipengele kadha wa kadha sababu kwa nini shetani anataka kushiriki tendo la ndoa na wanadamu. Lengo lake anataka umiliki mwili. Ndio maana kuna watu wengine hapo ukimwambia aombe, akijiombea mwenyewe akiwa anaomba anakwambia kichwa kinauma, akisema nang'oa mishale yao, anaona moyo wake ndio unatoka. Anaona anasikia kizunguzungu, mwili unaishiwa nguvu. Sio, ni kweli unaweza kumuona kama anapagawa. Kwa kadri atakavyoomba akisema napiga miguu ya aliyenishikilia, anajikuta mguu wake ndio unauma, anaanza kuchechemea. Kwa sababu gani? Alishiriki tendo la ndoa na jini. Sasa yule jini kawa mwili mmoja. Akisema namvunja mguu, anajivunja mwenyewe. Akisema namtengua kiuno, anasikia kiuno hakina kazi. Akisema kila anachopiga anapiga viungo vyake mwenyewe. Maana yake ni kana kwamba anajipiga mwenyewe. Ndio maana sasa hapo shetani amewashinda wengi. Mtu mwingine namna hiyo ambaye kaumbwa naye mwili mmoja, unaweza kukuta anaomba lakini ana experience yote. Hawezi kuomba sehemu ambayo kashikiliwa, kwa sababu anayeomba siye yeye. Anayeshindana sio yeye. Kwa atakuwa anaomba maeneo mengine. Ni kana kwamba mtu ametega mtego mahali fulani, alafu unamwambia amekutegea, amekuwekea kitu kwenye chakula, unamwambia aombee chakula. Unategemea ataombeaje? Atatengua ule uchawi alioweka? Ataitengua ile sumu aliyoiweka? Maana yake lazima ujue. Kwa ile dudu likiwa ndani ndio limeumbwa mwili mmoja na yeye, hawezi kuomba sawa sawa. Unaweza kukuta mtu anaomba kweli, nikimsogelea anakimbia. Anaomba kweli, nikimwangalia hivi anainama chini. Nini? Kwa sababu yule anayeomba ni dudu lile. Sasa mimi nikiliangalia naliuliza, mbona unaomba vingine? Ombea hichi sasa. Anakurupuka. Ndio sababu anataka aungane na wewe. Ndio mtu huyo pia ukimwombea, ukipiga sana ngome, kwa kadri unavyopiga hiyo ngome ndio huyo mtu anazidi kuchoka. Hadi anakuja kufunguliwa, umwambie asimame, mwili wote hauna nguvu. Yaani hajiwezi. Kwa nini hajiwezi? Kwa sababu ulipokuwa unapiga, ulikuwa unapiga mwili ambao ni huo huo ambao kaumbwa nao. Amina, amina. Amina, amina. Kwa utaona kwenye maandiko sehemu kadha wa kadha inazungumzia vitu vya namna hiyo. Nitakuonyesha aina za zinaa, lakini pia nitakuonyesha madhara ya uzinzi na uasherati. Nitakuonyesha madhara ya uzinzi na uasherati japo kwa uchache, ila nimechukua pointi muhimu sana ambazo zitakusaidia wewe kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Amina, amina. Sasa hapo ukimwona mwenzio anaondoka, mwambie unaenda wapi? Ukimwona mwenzio anainuka, muulize unaenda wapi? Najua kama huyo tulikutana naye kana naambia mashujaa nilikuwa nao nyumbani, kana naambia huyo sio yeye. Ni anatoroshwa, lakini ukimwona njiani, unamkuta njiani yuko serious, katulia na miwani yake, amevaa vizuri, anatembea kama yuko kwenye gwaride, kanyooka vizuri. Unajua ile kutembea kwenye gwaride ile mwendo wa kwa sababu Mungu anayerutubisha uzinzi, Mungu anayerutubisha uasherati, Mungu anayerutubisha ukahaba, Mungu anayerutubisha zinaa, ndio huyo huyo anayerutubisha uchawi na uganga. Ndio huyo huyo. Ndio huyo wengine wanamuita Malkia wa Mbingu. Malkia wa Mbingu ndio huyo kwenye Ufunuo anaitwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Babeli Mkuu. Kwa nini anaitwa Babeli Mkuu? Kwa sababu ilikuwa inaongelewa Babeli. Maana yake alikuwa ameliteka anga la Babeli. Babeli imejaa uzinzi, imejaa uasherati, imejaa ukahaba. Unajua anayetawala anga Aliyekaa juu ya hilo anga ndio anarutubisha nini kwenye hiyo ardhi. Amina, amina. Anga lake likoje? Wataalamu waliosoma habari ya lendi kwenye jiografia wanakuambia hali ya hewa ya eneo na anga lake linavyoenda na ardhi yake ilivyo ndio inategemea utapanda mazao ya aina gani. Ndio maana unaweza ukala parachichi la Mbeya haliwezi kufanana ladha na parachichi la Arusha. Yote ni maparachichi, lakini hayafanani. Utachukua mbegu ile ile ya Arusha utaenda kuipanda, utaipanda Tabora, haiwezi kufanana ikawa na mafuta kama ilivyokuwa ya Arusha. Mbegu ni ile ile, lakini haiwezi. Kwa sababu gani? Ardhi yake ilivyo na ardhi yake ikoje. Kwa hiyo yule anayemiliki anga ndio kuna vitu anavirutubisha hilo anga ama kwenye uso wa nchi. Kwa hiyo akaitwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Ndio huyo huyo sasa anaitwa Malkia wa Mbingu, ndio huyo huyo anaitwa mkuu wa uweza wa anga, mkuu wa uweza wa anga. Kwa hiyo yeye anayelitawala anga ndio huyo huyo anarutubisha nini? Amina, amina. Kwa kila anachokirutubisha ndicho ambacho kitazaliwa kwenye hilo eneo. Ndio maana angalia mkoa wowote uliotembea, angalia mtaa wowote uliotembea. Kama angalia manispaa yetu ya Tabora mjini, mahali gani pana sifa ya kuwa na waganga wengi? Ukipafikiria wewe, ukipataja ndani yako, angalia uzinzi haupo kwenye hilo eneo, angalia uasherati haupo kwenye hilo eneo, angalia ukahaba haupo katika hilo eneo. Lakini ukiona mahali hamna uganga sana, hamna uchawi, hata uasherati pia unakuwa hamna. Yaani mahali penye waganga wengi na uzinzi upo, mahali penye wachawi wengi na uasherati upo, kwa sababu ndio huyo Mungu wao wa rutuba anarutubisha, vinamea kwa pamoja. Unamea uchawi, unamea uasherati, unamea uganga, unamea uzinzi, unamea ukahaba, vyote vinamea kwa pamoja. Amen, amen. Mtu mmoja akaulizwa swali, mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Yehu. Hebu tuangalie Wafalme wa Kwanza sura ya 9. Nampenda sana Yehu. Yehu ni mtumishi wa Mungu aliyekuwa na sifa ya kuchinja manabii wa mashetani. Aliwahi kuwakamata kama Eliya, akapiga visu wote. Aliwaingiza hekaluni akasema asiokoke hata mtu mmoja ndani ya hili jengo, wafe manabii wote wa Ashera. Na wakachinjwa, wakapigwa kiberiti wote. Yehu sifa yake ilikuwa, ukitaka kumuona mfalme mmoja unasema kaa anakaa anasema kuna mtu anakuja kutokea mbali, kuangalia akasema namna gari linavyoendeshwa namna hii. Yehu alikuwa anafahamika kwa spidi ya gari yake, jinsi anavyoendesha, huyu ni Yehu mwana wa Nimshi ndo anayekuja, hakuna mwingine anayeweza kuendesha kama yeye. Kwa hiyo Yehu alikuwa kuna vitu vyake, ana sifa zake, anatambulika nazo. Hebu angalia Wafalme wa Pili sura ya 9. Wafalme wa Pili sura ya 9. Nitasoma mstari wa 22. Wafalme wa Pili sura ya 9 na mstari wake, nianzie mstari wa 20, lakini maana yangu ipo mstari wa 22. Yule mlinzi akatoa habari akasema, amewafikiria wala arudi tena. Yaani alionekana mlinzi aliona kwa mtu kwa mbali anakuja. Nianzie mstari wa 17 ili nipate basi story yote nikuelezee vizuri. Basi mlinzi alikuwa anasimama juu ya mnara wa Yezreeli, akaliona lile kundi la watu wa Yehu alipokuwa akija, akasema, naona kundi la watu. Yoramu akasema, haya, mtwae mpanda farasi mmoja ukampeleke aende kuwalaki na kuwauliza, je, ni amani? Basi mpanda farasi mmoja akatoka awalaki, akasema, mfalme asema hivi, je, ni amani? Yehu akasema, wewe una nini na amani? Geuka unifuate. Maana yake ametumwa akaambiwa ungana na mimi. Yule mlinzi akatoa habari akasema, yule mjumbe amewafikiria lakini arudi tena. Anaona mjumbe katumwa akaenda kuungana na wale. Ndipo akapeleka mpanda farasi wa pili, Naye akawafikiria akasema, mfalme asema hivi, je, ni amani? Yehu akasema, wewe una nini na amani? Geuka unifuate. Yule mlinzi akatoa habari akasema, amewafikiria wala arudi tena, na mwendo huu ni kama mwendo wa Yehu mwana wa Nimshi. Mwendo kama wa nani? Yaani jinsi anavyoendesha gari lake la farasi. Akaona hapana, Yehu ndo anaendesha hivi, atakuwa ni Yehu mwana wa, maana analiendesha gari kwa kasi. Sema analiendesha gari kwa kasi. Yoramu akasema, tandika gari. Wakalitandika gari lake. Yoram mfalme wa Israeli akatoka na Ahazia mfalme wa Yuda, kila mtu katika gari lake. Wakatoka ili kumlaki Yehu, wakamkuta katika kiwanja cha Nabothi Myezreeli. Ikawa Yoram alipomwona Yehu akasema, je, amani Yehu? Akajibu, amani gani maadamu uzinzi wa mama yako Yezebel, sema uzinzi wa mama yako Yezebel na uchawi wake ni mwingi. Umeona, anasema amani haiwezi kuwepo. Uzinzi wa mama yako umezidi na uchawi wake umezidi. Umeona, kumbe uzinzi unaondoa amani, uchawi unaondoa amani. Anasema amani inawezekanaje ikawepo wakati mama yako Yezebeli amezidisha uzinzi, wakati mama yako Yezebeli amezidisha uchawi? Kumbuka Yezebeli alikuwa ni malkia. Yezebeli alikuwa mmewe, alikuwa anatawala. Kwa hiyo Yezebeli aliwahi kukaa kwenye nafasi ya first lady akiwa mchawi na miungu yake ya Baali. Akasema kwa sababu hiyo, kama kiongozi malkia yeye ni mchawi, maana yake taifa litajaa wachawi. Hawezi kuchagua watu wa Mungu. Maana yake ukienda kwenye baraza la mawaziri wachawi wamejaa kule. Ukienda kwenye baraza la wabunge wachawi wamejaa kule. Diwani wamejaa kule. Ukienda kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kwa sababu aliye juu kiongozi wao ni nani? Akasema kama ni mzinzi, maana yake uzinzi utajaa kabineti yote, uongozi wote, mpaka wananchi uzinzi utajaa. Maana yake ni roho ya kuambukiza itasambaa kuanzia juu kushuka chini. Yehu akasema amani haiwezi kuwepo kwa sababu uzinzi umejaa. Hapo kuna cha kujifunza. Ndio maana utaona kama kwenye familia, baba wa familia ni mchawi, mama wa familia ni mchawi, maana yake hiyo familia lazima izae kizazi cha uchawi. Kama mtu kwa washirikina mliobobea, yaani washirikina mliobobea kwenye ushirikina, yaani unakuwa mshirikina mpaka vitu vingine unamuelekeza wewe mganga. Huyu anaitwa mshirikina aliyebobea. Yaani mganga anaandaa dawa, anambia hapana, hapa ni hivi, dawa ni hivi. Unajiita na wewe ni mganga, nikabobea kwenye ushirikina. Amina, amina. Maana yake kama ni mzinzi, maana yake hiyo familia itajaa wazinzi. Ndio hiyo sasa kinazaliwa kizazi cha zinaa. Baba yako ni nani? Ukitaka kujua baba yake uliyekaa naye ni nani, we muulize tu, kwenu we ni mtoto wangapi? Jibu atakao kuuliza, atakayokupa ni hili, kwa baba, kwa mama. Akikwambia kwa baba au kwa mama, achana naye. Akisema kwa baba au kwa mama, kwa maana yake kwa baba wapo wengi, baba yake kapandikiza mbegu sehemu mbalimbali, kazaa sehemu mbalimbali. Sasa swali lako hujalitofautisha kwamba yeye ni wangapi upande gani, kwa sababu hata kwa mama yake na baba yake anaweza akawa wa kwanza, lakini akikaa kwa mama yake peke yake pia sio wa kwanza. Mama yake alikuwa na mwingine kabla ya baba yake. Ndio maana atakuuliza kwa baba au kwa mama. Wewe muulize uliyekaa naye, muulize kwenu ni mtoto wangapi, afu akujibu uone. Atakwambia tu kwa baba au kwa mama. Jibu ndio hilo hilo. Au akiona usimsumbue sana, atasema kama alivyosema baba. Anarahisisha tu kama alivyosema baba. Yaani kama alivyosema baba, manake baba sikauliza tena kwamba mimi wangapi kwa baba au kwa mama. Maana hicho kizazi kimetengenezwa. Yehu anasema amani haiwezi kuwepo wakati uzinzi wa mama yako unazidi, Uchawi wa mama yako unazidi katika nchi, haiwezi amani kuwepo. Ndio maana kuna watu pia hawezi kuishi maisha ya amani kwa sababu ya vitu vya namna hiyo. Kuna uchawi ndani ya familia, kuna uzinzi ndani ya familia, amani haiwezi kuwepo. Angalia, utaona hapo vimetokea kwa pamoja uzinzi na uchawi. Angalia kitabu cha Nahumu, Nahum sura ya 3, Nahum sura ya mstari wake wa 4. Imeandikwa, kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi. Yaani kwenye ukahaba anafahamika ni kahaba mzuri, lakini kwenye uchawi anaitwa bibi kikongwe. Kwenye binti fulani kazuri sana, yaani ukutana naye unasema aisee, yaani kama nimekutana na malaika. Ni kweli nimekutana na malaika, lakini wa kuzimu. Na yule kijana anasema hey, malaika wangu. Anamuita mwenyewe Husna, malaika wangu. Unajua ni malaika wa wapi? Unasikia vijana wanavyosema, yaani wewe ni kama malaika wangu. Ni malaika wa wapi huyo? Kwenye uchawi anaitwa bibi, kwenye ukahaba ni malaika, ni mrembo, ni kahaba mzuri. Yaani utanaye mwenyewe unachanganyikiwa. Lakini akikujia usiku unashangaa sura zinataka kufanana, mbona mzee sana? Ni yule yule. Mwambie mwenzio ni yule yule. Bibi wa mambo ya uchawi ndio huyo huyo kahaba mzuri. Yaani akitaka kukunasa kwenye ukahaba, kuna namna anajifanya unamuona mzuri kwenye macho yako. Unajua uzuri wa kitu upo kwenye macho eh? Yaani unakuta mtu amechanganyikiwa. Unajiuliza sasa, we kijana, huyu bibi mnapelekana wapi? Anakwambia bibi ni kwako. Amekuzalia mama yako mpaka umwite bibi. Ni mrembo wangu, usimwite bibi. Ndio maneno ya vijana. Wewe ni bibi. Lakini hamuoni bibi kwa sababu kalogwa kwenye macho yake anamuona mzuri. Umeona hapo huyu Naumu anasema kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake. Katika moja ya madhara ya uzinzi na uasherati, mojawapo ni hilo, namba moja ni hilo, unauzwa kupitia ukahaba. Ndio na mtu alipozini, aliposhiriki tendo la ndoa na kahaba, kuna vitu aliviuza. Aliuza moyo wake, aliuza nyota yake, aliuza kipawa chake, aliuza karama yake, akajiuza. Biblia inasema kwa maana torati asili yake ni rohoni, lakini mimi nimekuwa mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Unavyofanya dhambi unakuwa umejiuza, unakuwa ni miliki ya mwingine. Ukisoma hiyo kwenye Warumi 7 mstari wa 14 utaona anasema tumeuzwa chini ya dhambi. Lakini ukisoma hiyo hiyo Warumi 7 mstari wa kwanza hadi wa 10 utaona anaelezea, kwa sababu ya muda, utaona anaelezea, anachambua, anasema tulinunuliwa ili tuwe mali ya mtu mwingine kwa njia ya mauti ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unapozini unanunuliwa, unakuwa mali ya kahaba. Hasa hapa anasema auzae mataifa kwa ukahaba wake. Sema auzae mataifa kwa ukahaba wake. Kipengele hichi nitakuonyesha, nitamkurupua mtu muda si mrefu, kwamba wewe subiri tu, atakurupuka muda si mrefu. Ninapofanya hivi nachochea mahali kuna button fulani nitaifikia. Ikifikia inajibonyezaga automatic hiyo button. Ikijibonyeza utaona imekuwa on. Ikiwa on tu ndio kinaitika hapo. Kuna watu wanaweza wakachukuliwa. Unajua shetani ni serikali. Ana serikali, ana taasisi zake, ana wizara zake. Kuna mwingine anaweza kawa kama kwenye taasisi unaisikia Freemasonry, kwenye taasisi unaisikia Illuminati, kwenye taasisi fulani au chama fulani cha kichawi. Lakini huyo mtu anakuwa yupo kwenye hiyo taasisi ya kichawi au ya kiganga au ya wafanyabiashara wachawi Kuna mwingine anawekwa kwenye taasisi ya wafanyabiashara wachawi. Yeye akutani na kila mtu, anaangalia, anajua kaka huyu, binti huyu ana nyota ya biashara. Sasa anajua namna ya kumpata siwezi mpaka nizini naye. Unashangaa na kung'ang'ania na kung'ang'ania, unapozini naye pa ile nyota ya biashara imeshachukuliwa, ndio na wewe umesajiliwa kuzimu. Kuna watu hapa leo tuomba baadaye kufuta majina. Kuna watu leo hapa wamesajiliwa kuzimu kwenye idara mbalimbali hawajijui, kwenye taasisi mbalimbali za kishetani hawajijui, lakini kupitia zinaa. Alikutana na kaka fulani, alikutana na dada fulani, alikutana na mama mtu mzima fulani. Yule mama kumbe anaingiza watu kwenye usajili kupitia ile tendo la ndoa. Ulipozini naye ndio ukauzwa. Ana vitu amemwekea kwenye maumbile yake, kwenye mwili wake, anauza watu kwa namna ile, anasajili watu kwa namna ile. Inaitwa nila ya kichawi iliyokaa ndani yake, au nila ya kichawi ya zinaa. Sema nila ya kichawi ya zinaa ninaivunja leo. Sema tena, nila ya kichawi ya zinaa ninaivunja leo, ninaivunja sasa hivi. Kwa kuna mtu amewekewa hiyo dawa kwenye maumbile yake au kwenye maumbo yake, ambayo akishiriki tendo la ndoa, akifanya zinaa, tayari amekusajili. Kwa hiyo umesajiliwa kwa namna hiyo, umeuzwa kwa namna hiyo. Wewe ulisema tu niliota na shiriki naye, nilishiriki naye kimwili, kumbe ulivyoshiriki naye ndio ukachomolewa kwa staili hiyo, ndio ukachukuliwa kwa namna hiyo. Sema leo, kila nila ya zinaa niliyofungiwa kwa jinsi isivyo sawasawa, ninaikata kwa jina la Yesu. Ninaikata kwa jina la Yesu. Iwe nimewekewa ninayo ndani yangu, ama nimesajiliwa kuzimu kwa jinsi yoyote, kwa namna yoyote, leo ninaamuru ikatike. Leo ninaamuru ikatike sasa hivi. Ile nguvu ya kishetani ya inayotenda kazi ndani yangu, inayotenda kazi ndani yangu, ninaikata leo, ninaikata leo. Namna yoyote, nguvu ya namna yoyote ya kishetani, nira ya namna yoyote ya kishetani, leo ikatike, leo ikatike kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na wale wote waliouzwa na wale wote niliowauza kwa njia yoyote, kwa namna yoyote, ninaamuru ikatike hiyo nila, wakombolewe wote niliowashusha kuzimu. Ninaamuru waanze kutoka, ninaamuru waanze kutoka sasa hivi, sasa hivi waanze kutoka, waanze kutoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waanze kutoka wote, waanze kutoka wote, kila waliosajiliwa kuzimu kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote, leo ninawakomboa. Nalifuta jina langu ambalo limesajiliwa kwa namna yoyote, naliondoa jina langu, naliondoa jina langu sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Ewe jini uliyenishikilia, uliyenishikilia kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote, na kuagiza sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, nalifuta jina langu, ule usajili, ule usajili ulionisajili kwa njia yoyote, leo, leo, sasa hivi. Hebu weka mkono wa kulia kifuani, sema kila usajili wa kishetani, wa kipepo ninauondoa ndani yangu. Mihuri yoyote walioniwekea, alama zozote walizoniwekea, Zifutike sasa hivi, zifutike sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Agano la aina yoyote, mkataba wa aina yoyote, leo ninauvunja, leo ninauvunja, leo ninauvunja mkataba wake, maagano yake. Nakomboa maisha yangu, naikomboa asili yangu, nakomboa maisha yangu, nakomboa ndugu zangu, nakomboa jamaa zangu walioshikiliwa kwa njia yoyote, kwa namna yoyote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natumia damu ya Yesu mahali popote walipouzwa jamaa zangu, ndugu zangu, kwa sababu ya ukahaba, naivunja ile hati, navunja kile kifungo, naiharibu ile nguvu sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ivunjike, ivunjike sasa hivi. Ile nguvu iachie familia yangu, iachie uzao wa baba yangu, iachie uzao wa mama yangu katika jina la Yesu. Na awaye yoyote ambaye nilikutana naye akanisajili kwa namna yoyote, na ufuta usajili wake, na ufuta usajili wake. Iwe nilisajiliwa na bibi, wewe bibi wa mambo ya uchawi, bibi wa mambo ya uchawi uliyenisajili kwa njia yoyote, leo sasa hivi nafuta usajili wako, nafuta usajili wako sasa hivi, sasa hivi. Bibi yoyote, bibi yoyote, iwe ni upande wa baba, iwe ni upande wa mama, nafuta usajili wake, nafuta usajili wake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafuta kila usajili, nafuta kila usajili walionisajili kwa njia yoyote. Ewe kahaba, ewe kahaba, kwa jina la Yesu ninaing'oa roho yako ya ukahaba katika uzao wangu, katika familia yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninang'oa, ninang'oa nguvu ya ukahaba, nguvu ya ukahaba na uasherati, ing'oke, ing'oke, ing'oke sasa hivi, sasa hivi. Nang'oa, nang'oa kila asili na kila nguvu ya ukahaba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Zing'oke roho hizo zote, roho hizo zote, roho hizo zote, niachiliwe mimi na nyumba yangu, niachiliwe mimi na familia yangu, niachiliwe, niachiliwe. Msaidie wewe mwenye mtoto. Weka mkono mmoja kifuani, mmoja tumboni. Weka kifuani na tumboni. Sema leo, leo ni siku yangu ya kukombolewa, ya kufunguliwa kutoka kwenye nguvu ya ukahaba, nguvu ya uchawi, nguvu ya uasherati, nguvu ya zinaa iliyonishikilia kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote. Leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka. Ewe mwanamke, ewe mwanaume uliyenisajili kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote, leo unaniachia, leo unaniachia, leo unaniachia. Awaye yoyote aliyenishikilia, jini yoyote, joka yoyote, pepo yoyote, mzimu wowote, uchawi wowote ulionishikilia kwa namna Wa jinsi yoyote, ninaagiza leo, leo, sasa hivi, sasa hivi vitoke kwenye kitovu changu, kwenye tumbo langu, tumbo langu lianze kuachiliwa, tumbo langu lianze kuachiliwa, tumbo langu lianze kuachiliwa, moyo wangu uachiliwe, kifua kiachiliwe, iachiliwe roho ya utasa, kwa sababu ya roho ya uchawi, kwa sababu ya nguvu ya uchawi itendayo kazi ndani yangu, leo ing'oke, ing'oke, leo ing'oke. Tulia, mimi niombe. Mkono tumboni, mkono kifuani. Ninaagiza, ninaongea na wewe bibi wa mambo ya uchawi, ninaongea na wewe kahaba, roho ya ukahaba, roho ya uzinzi, roho ya uasherati wa namna wa jinsi yoyote, ninakuagiza leo, toka na hilo tumbo, tumbo hilo, tumbo hilo. Shika mkono vizuri, usawa wa kitovu. Ninakuagiza wewe, hautajificha, hautajificha ndani yake. Umekaa, umeweka agano lake kwenye kitovu chake, umeshikilia uzao wa tumbo lake, umeshikilia viuno vya baba huyo, umeshikilia nyonga za mama huyo, binti huyo. Wewe umeweka utasa, umeweka kuharibu mimba. Jini mume, naongea na wewe jini mume, jini mke. Leo ninaharibu dawa zote zilizotengenezwa juu yako. Ninaharibu visomo vyote walivyovisoma, kisomo cha kila aina walichokusomea. Leo ibada za kila aina walizozifanya ili kuteka ufahamu wako, ili kushikilia akili zako, dua walizozisoma, dua walizozisoma. Wewe, kila msoma kisomo, kila msoma albadili, kila msoma dua, wewe aliyefanya na kushiriki ibada yote ya kishetani ambayo imekushikilia, imeshikilia hatima yako, imeshikilia ndoa, imeshikilia akili, ninaagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, huyo jini aanze kuachia, huyo jini aanze kuachia, achia! Jini aliyevaa sura ya mwanadamu, jini uliyekutana naye amevaa sura ya mwanadamu, wewe uliyefanya naye maagano, achia viuno vyake, achia nyonga zake, achia! Yes, achia, achia, achia! Ninaingiza moto kwenye hilo tumbo, ninaingiza moto kwenye hicho kifua, moto uteketeze nguvu zao, uteketeze balaa zao, mauti yao, mikosi yao, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya Yesu. Jini, roho ya uchawi, bibi wa mambo ya uchawi, aliyekutesa, aliyeshikilia elimu yako, aliyeshikilia ufahamu wako, na mwapishe mara moja katika jina la Yesu. Hebu tuangalie aina kama tano za uzinzi. Ziko aina mbalimbali, lakini kuonyesha aina tano tu ambazo ni maana, very maana. Ya kwanza, aina mojawapo ya uzinzi ya kwanza Anaita spirit of imagination. Spirit of imagination. Sasa sijajua Kiswahili chake nini. Najua spirit ni roho, imagination sasa. Huwezi kusema assuming ama hisia. Kwamba mtu anafanya imagination na mtu ambaye mwenyewe hajijui. Yaani anaweza akawepo hapa akakuangalia hata kama umevaa nguo, yeye akakuona hauna nguo hata moja. Angalia akaona anaongea na wewe, anaondoka na wewe, mnaenda naye mahala fulani. Lakini anaenda kwa namna ya imagination. Anafanya yote anayoyakusudia. Sasa kuna watu wana pepo la imagination, wana roho ya imagination ambayo yani yeye hata akisikia akiongea na wewe kwenye simu, ukimwambia naenda kuoga, ana imagine anakuona hadi bafuni unavyooga. Yaani kile unachomwambia yeye anatangulia. Sasa kuna watu wanazini kwa imagination. Akipita mahali akiona, akisikia mtu anaoga bafuni, yeye anamuona hana nguo anavyooga. Hajamuona, lakini anamuona kwa imagination. Ukimwambia mahali ulipo, kwa hiyo mtu namna hiyo anatenda sana dhambi kwa njia ya akikuangalia anazini na wewe kwa njia hiyo imagination, au akikufikiria anatenda hivyo. Lakini pia kuna kuingiliwa ndotoni. Ndio watu wanasema aina ya pili ni majini maaba. Kuingiliwa ndotoni, unaota unashiriki tendo la ndoa. Unashiriki tendo la ndoa aidha na mumeo au na mkeo au na mtu unayemjua au na mtu usiyemjua, lakini ndotoni. Maana yake anakuwa anashiriki na jini. Ingine ni kuzini kwa kumtamani moyoni. Biblia inasema yeye amtazamaye mwanamke akiisha kumtamani moyoni mwake amekwisha kuzini naye. Kwa hiyo kuna mwingine anazini kwa kutamani moyoni. Hiyo ni ya tatu. Ya nne, kujichua. Kwa wanawake kujisaga, kwa Kiingereza wanaita masturbation. Kiswahili kingine sina. Hiyo ya nne. Ya tano, kuzini kabisa kimwili, ambayo mtu anaweza akachukuana na binti akachukuana na kijana, wakaenda naye Zambi Guest wakazini, wakaenda naye mahali fulani wakazini. Kwa hizo ndo aina muhimu kama tano ambazo unatakiwa uzijue unapozungumzia kwa habari ya uzinzi. Usiwaze kwamba mbona mimi siziniji kimwili, labda wewe unawaza hiyo ya tano, lakini kumbe kijana. Amen, amen. Angalia sasa, naanza kutajia mwanzo, nilikutajia kwenye ile Naumu, nilikutajia sababu mbili za kuzini au madhara mawili unaweza kupata. Nikasema madhara la kwanza, kwa hiyo unayeandika hizi pointi nataka uzinukuu, kwa sababu nitakutajia pointi kama 12, lakini naweza nikazitaja tofauti tofauti kwa jinsi zilivyopangiliwa. Nilikwambia ya kwanza kwenye Naumu, nikakusomea kwamba auzae mataifa kwa ukahaba wake. Kwa maana yake unajiuza. Sasa sijajua kimeuzwa nini kwako. Ya pili anasema na jamaa za watu, anauza jamaa za watu kwa uchawi wake. Kwa hiyo kuna kwa ukahaba na kuna kwa uchawi. Amen, amen. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga, majeshi yanapiga na leo. Angalia Walawi sura ya 17, mambo ya Walawi sura ya 17, tumkurupue tena. Walawi 17 mstari wa 7. Walawi 17 mstari wa 7.
Imeandikwa, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Kumbe kuna watu wanatoa sadaka kwa majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Umeona? Kumbe wanaweza wakafanya uasherati na majini. Anasema sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao kizazi baada ya kizazi. Umeona? Kumbe alikuwa anafanya uasherati na majini, anatoa sadaka kwa majini. Angalia Hesabu sura ya 14. Hesabu sura ya 14 mstari wake wa 33. Imeandikwa, kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watauchukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Yaani mtoto kachukua mzigo wa uasherati yake, mzigo wa uasherati wa mama yake. Kwa hiyo kama mama yako alikuwa mwasherati, mtoto utalisi uasherati. Kama baba yako alikuwa mwasherati, mtoto atalisi uasherati. Kama kwenu mama yako alizaa na wanaume watano, na wewe utazaa na wanaume watano. Kama kwenu mama yako baba yako alizaa na wake watano, na wewe vivyo hivyo. Kwa sababu ni roho unayoweza kuilisi. Anasema watoto wamekuwa wachungaji lakini jangwani, lakini pia watoto wamechukua uasherati wa wazazi wao. Sijajua wewe umechukua nini kwa wazazi wako. Yeremia 13 mstari wa 27. Yeremia 13:27 imeandikwa, nimeona machukizo yako, naam uzinifu wako na ubembe wako na uasherati wa ukahaba wako juu ya milima katika mashamba. Ole wako ee Yerusalemu, hutaki kutakaswa. Mambo hayo yataendelea hata lini? Uasherati wanafanya wapi? Milimani. Yaani wenyewe hawaendi guest, mashambani. Kenda vijijini kuna mimba nyingi zinapatikania mashambani. Kipindi cha masika cha kilimo. Aje anaamka saa 10 anatangulia shambani, kumbe ana appointment na mtu. Aje anaenda kuweka mbolea, kumbe ana appointment na mtu. Aje anaenda kupalilia, kumbe ana appointment ya mtu. Aje anaenda kuvuna, kumbe ana appointment na mtu mashambani. Muulize aliyezaliwa kijijini huyo, mwambie na wewe ulikuwepo? Kudanganyishia kwamba mimi ni wa mjini mjini hapa. Wakati alikuwa anakaza utafikiri nini? Ehe. Angalia Ezekiel 22 mstari wa 11. Ezekiel 22 na mstari wake wa 11. Imeandikwa, na mtu mmoja amefanya chukizo pamoja na mke wa jirani yake. Yaani amezini na mke wa jirani yake. Huyo mtu anaweza akazini na mke wa jirani yake. Anasema jirani mwema, jirani mwema. Ah, jirani nini nini sijui. Kumbe ana ya kwake. Na mtu mwingine amemharibu mke wa mwanawe kwa uasherati, kwa uasherati. Yaani huyu katembea na mke wa, yaani baba ametembea na mke wa mtoto wake. Wewe unasema baba yako aje apumzike huko anisaidie saidie kazi, unajua mzee, umeenda kusaidia kazi za mama yako. Wewe unaona unampeleka mke wako kwa baba yako, kumbe kwa mume mwenzio. Umeona hayo sasa eh? Mwambie mwenzio umeyaona hayo? Ehe. Alafu anasema Na mtu mwingine ndani yako amemfanyia nguvu umbu lake, binti ya babaye. Yaani huyu ametembea na mtoto wa baba yake, yaani ndugu kabisa, wameshare baba, yaani dada na kaka wameshiriki tendo la ndoa. Mbona uasherati umekuwa mbaya huo? Hosea 2:2. Hosea sura ya pili wake wa pili. Imeandikwa, msiini mama yenu, msiini, kwa maana yeye si mke wangu. Yeye si nani? Hapa Hosea nabii wa Bwana alitolewa unabii na Bwana akaoe mwanamke kahaba, azae naye watoto wa ukahaba. Sasa anatakiwa amwache. Sasa yule mwanamke kahaba hawezi kukiri kumwacha. Sasa Hosea anakiri yeye, anasema yeye mimi si mumewe. Maana yake sasa itakiwa aseme yule mwanamke, wewe sio mume wangu. Sasa yule mwanamke hawezi kusema, anasema yeye mimi si mumewe, wala mimi yeye si mke wangu. Umeelewa hiyo kauli? Maana yake amekiri pande zote ili kutengua lile agano la ukahaba, ili kutengua lile agano la uasherati. Unajua ni wewe ulimwambia, unamwambia mimi nakupenda yani, nasema hata mimi nakupenda yani, hatutaachana mpaka kufa. Leo hii umeshawaambia wangapi hamtaachana mpaka kufa? Yale maneno umeyatengua. Umeyatengua. Maana yake katika ulimwengu wa roho wote waume zako wale. Katika ulimwengu wa roho wote wake zako wale. Mwingine sasa mbaya zaidi, kuna mbabu pale jirani unapita unamwambia mume wangu. Una mume mpaka babu. Hapo leo ukiota unashiriki tendo la ndoa na babu unakasirika. Unasema jamani, mbona unanionea namna hii mbabu wote huyu? Si ulimuita mume? Biblia inasema katika kila neno lisilo maana atakalolinena mwanadamu atalitolea hesabu yake siku ya mwisho. Kwa maana kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Neno lisilo maana maana yake hata lile la mzaa, lile la utani, nilikuwa nataniaga tu. Rohoni hakuna kutania, limenaswa. Wangapi umewaita ume zangu? Babu yako mwenyewe unamuita mme wangu. Kaolewa dada yako, wewe ukienda kwa shemeji yako muiti shemeji, unamuita mme wetu. Maana yake mme wenu wote. Huyo kaka naye anawaita wote wake zake. Maana yake sijui mpaka dada kaka wa mke wake ndio ni wake zake. Anasema mimi nimewaoa. Maana yake amewaoa wote. Kuna nguvu. Na vingine hiyo nguvu inaingia, ndio nasikiaga ile kwamba mtu katembea na shemeji yake. Unaweza kujiuliza imewezekanaje? Yale maneno aliyoyakiri yameumba. Maneno niwaambiayo ni roho tena itiayo. Yesu anasema itiayo uzima. Huyo ya shemeji yako alikuwa anatia nini? Mke mdogo, mke mdogo, ukawa mke mdogo kweli. Kuna maneno ya kutengua wewe unayaangalia tu. Wangapi? Muulize mwenzi wako, wangapi uliwaita mume wako au mke wako? Manake ana wanaume wangapi hapo sasa? Kwa nini hizo roho zisimfuate? Msumbua kwa sababu yeye mwenyewe alikiri. Sasa hapa Hosea anasema mwambieni mama yenu tena msiini, mimi si mume wake wala yeye mimi si mke wangu. Hosea anakiri hivyo ili kubatilisha hiyo roho isiendelee kumfuatilia ya ukahaba. Anasema msiini mama yenu, msiini, kwa maana yeye si mke wangu wala mimi si mume wake, na ayawekee mbali mambo ya uasherati wake yasiwe mbele ya uso wake. Kumbe uasherati unaweza kukaa kwenye uso. Na mambo ya uzinzi wake yasiwe kati ya maziwa yake. Kumbe roho ya uzinzi inaweza ikakaa kwenye maziwa ikamshikilia mwanamke. Unaona mwanamke akikaa kidogo anajisahau, anajishika mwenyewe, kwa sababu roho ya uzinzi ndio ipo hapo, roho ya uasherati ipo hapo.
Hiyo na wakamataga wengi kweli. Na mkuta yani hawezi, utakuta mdada hawezi, lazima ajishike mwenyewe, manake ana pepo. Ukimwambia ndio anashtuka, anatoa mkono, dakika moja haitoisha, ataurudisha tena. Sasa umekaa naye hapo, kaingiza tayari mkono. Huo hiyo inawakamata sana wadada au mabinti. Unamwona kidogo tu anaingiza mkono anajishika mwenyewe. Hiyo ni shida. Siwezi kusema huko hapa unyoshe mkono, watakushangaa. Ila nawajua. Sababu kuwatambua ni rahisi mno. Amina, amina. Amina, amina. Angalia Walawi 19, mambo ya Walawi sura ya 19. Walawi 19 na mstari wake wa 29. Imeandikwa, usimnajis binti yako, usimnajis binti yako ili kumfanya awe kahaba. Kumbe mzazi anaweza akamfanya mwanawe kuwa kahaba. Isiwe hiyo nchi kuuandama ukahaba na nchi kujawa na uovu mkuu. Ndio kuna wazazi wengine wamewanajisi watoto wao, kuna vitu waliwafanyia, kwa sababu ya hayo mambo waliomfanyia huyo mtoto leo hii kawa kahaba. Huyo mtoto leo hii kawa ashikiki, kama wanavyosema ashikiki. Leo yupo hapa, kesho yupo hapa, leo yupo hapa, kesho yupo hapa. Ashikiki. Sababu alinajisiwa na mzazi wake mwenyewe. Mzazi wake mwenyewe ndo alimharibu akawa kahaba. Angalia Ezekieli 16:5. Ezekieli 16:15. Nasoma maneno haya alafu tuendelee na yale madhara ya uzinzi na uasherati. Imeandikwa, lakini uliutumainia uzuri wako. Kumbe kuna watu wanatumainia uzuri wao kwenye nini sasa? Ukafanya mambo ya kikahaba. Yaani anapojiona yeye mzuri, anautumia uzuri wake ndio kuwa kazi. Kwa hiyo kajiajiri mwenyewe. Ukafanya mambo ya kikahaba kwa sababu ya sifa zako. Yaani watu walikusifia, aisee jamani, unajua wewe ni mzuri, aisee jamani. Uliposifiwa tu ukaona kumbe namtaji hapo nimeukalia. Anasema ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita. Yaani jamaa anagawa ukahaba wake kwa kila mtu anayepita. Ukija na 2000 twende, ukija na 500 twende, ukija na 10,000 twende. Yaani kila aliyepita. Ni Biblia nasoma jamani. Usiseme naongelea maneno yangu. Ehe. Ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita, ulikuwa wake. Kila mtu aliyepita ulikuwa nani? Kwani hao watu wapo hawapo? Hayo unajiuliza mtaani, sasa hivi huyu kamwacha nani hapa mtaani? Kapulusa mtaa mzima. Anajiuliza, yumo huyu kweli? Amekuwa jamvi la wageni. Sasa andika madhara ya uzinzi na uasherati ambayo niliandika, tulitaja mangapi? Mawili. Si ndio eh? Tulitaja mawili. Sasa mimi naendelea la tatu. Tulitaja mawili. Kichwa cha habari andika madhara ya uzinzi na uasherati, ambayo namba moja nilisema ili auze kwa uchawi. Namba mbili nikasema tuliangalia kwenye Nahumu 3:4 kwamba akauza mataifa kwa uchawi wake na jamaa za watu kwa ukahaba wake. Kwa hiyo unaweza ukauzwa. Namba tatu, kuliharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Namba tatu, kuliharibu hekalu la Roho Mtakatifu, ambao utaisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 na wa 19.
Anasema, au hamjui ya kuwa miili yenu ni mahekalu matakatifu, na mtu atakayeliharibu hekalu la Mungu naye Mungu atamharibu. Amina, amina. Wakorintho wa kwanza 6:18 na 19 imeandikwa, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Dhambi zote unazozifanya ni nje, lakini zinaa ni ndani. Kwa sababu nini? Huo mwili ni hekalu. Mstari wa 19, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe. Mwambie mwenzio, wewe sio mali yako mwenyewe. Kwa hiyo unapozini, maana yake mwili uwe hekalu la kahaba. Maana yake tayari mwili unakuwa mali ya shetani. Mwili unakuwa miliki ya shetani. Kuanzia hapo anapanda magonjwa anavyotaka, atakupandia roho ya mikosi anavyotaka, atakutupia roho ya kukataliwa anavyotaka, sababu mwili ni wa kwake. Utaharibu mimba anavyotaka, utakuwa tasa, ataufanyisha vituko. Namba 4, kujiungamanisha na shetani. Yaani unapozini maana yake unajiungamanisha na shetani. Umezini na wangapi? Umefunga ndoa ngapi? Yaani wote uliozini nao maana yake umefunga nao ndoa. Kila uliyeshiriki naye tendo la ndoa ni umefunga naye ndoa. Ndio maana ikaitwa tendo la ndoa, maana yake umefunga naye ndoa. Kipindi unazini, shetani ndo alikuwa kuhani mkuu kipindi hicho, na anakufungisha ndoa kwamba ndoa hii kuanzia sasa naiweka wakfu kutokea kuzini. Anaiweka wakfu, ni mmeo. Ndio maana watu wanateswa leo hii, wanaomba waolewe, hawaolewi, waoe, hawaoi, kwa sababu ana ndoa zaidi ya 10 kwa idadi ya wale aliotembea nao. Sababu alitembea na huyu alikutana na Maimuna humo ndani, alitembea na huyu alikutana na Yasinta humo ndani, alitembea na huyu akakutana na Chausiku humo ndani, alitembea na huyu akakutana na Chaupele humo ndani, alitembea na huyu akakutana na Shoga Kidawa humo ndani, alitembea na huyu akakutana na nani, yaani wote kafunga nao maagano. Wakorintho wa kwanza sura ya 6, nisome mstari wa 15 na wa 16. Imeandikwa, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Maana yake unapozini umevifanya viungo vya Kristo kuwa viungo vya kahaba. Wale wawili hamui tena wawili, mnakuwa mwili mmoja. Wewe na yeye ni kitu kimoja. Kwisha habari. Namba 5, kuibiwa akili. Kupitia tendo hilo unaibiwa akili. Misali sura ya 6 mstari wa 32. Misali sura ya 6, Misali 6:32. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Shetani anaitwa mshtaki wa ndugu. Kwa hiyo unapozini, anasema imeandikwa azinie hana akili. Kwa hiyo tumchomoe akili. Kwa hiyo unachomolewa akili. Ndio maana ulipozini wazazi wengi wanahangaikaga, sema nini mtoto wangu alikuwa anafaulu vizuri, sijui nini, sasa hivi kaanza kuharibikiwa, ameshaanza uzinzi. Chunguza.
Alipozini alichomolewa akili. Alipozini akachomolewa ufahamu. Alipozini akachomolewa kumbukumbu. Alipozini akaibiwa kibali. Kwa mwenyewe utaviorozesha hapo. Anaibiwa nini? Kuna akili, kuna kumbukumbu, kuna uelewa, kuna kibali cha uso na nini. Hivyo vitu viorozeshe vyote. Hana akili kabisa. Akili amejumuisha. Lakini ndani kuna kumbukumbu, kuna uelewa, kuna ubunifu. Hicho ni kitu muhimu sana. Kuna watu wameibiwa creativity. Lakini waliibiwa hiyo creativity kupitia zinaa. Aliota anazini na mtu mwimbaji mmoja maarufu. Aliota anazini na mtu mmoja mashuhuri, alikuwa na rais wa nchi fulani. Kumbe alikuja kumuibia ubunifu. Unashangaa yule rais anaanza kuwa mbunifu. Yaani vile ulivyokuwa unavipanga wewe, unavifikiri wewe, ndio yeye. Ndio hiyo watu wengi sasa inawapata. Utaona hivi, ngoja nikusaidie hapo. Mtu anakuambia baba, nimeota na shiriki au nimeolewa, nimefunga ndoa na fulani, lakini mbona sijawahi kukutana naye? Hapa sasa utajia hata rais wa Kenya. Kumbe huyo rais alikuja kuzini na wewe ili achukue uwezo wako, ubunifu. Wangapi wameota watu maarufu? Yaani sio jema kunyosha mkono kumbe. Na mimi nimejikuta tu nimeuliza. Lakini mnanyosha, si ni ndoto? Katika ndoto ndio tunapata katika zile aina tano za nani hii. Yaani ulivyomuota maana yake alikuja kuchukua vitu vyako. Nilikuwa namwombea mtumishi wa Mungu mmoja yuko Marekani. Naye alikuwa anaota watu maarufu, tena maraisi, mawaziri, makamu wa rais na seneta, anawaota hao, magavana. Lakini ukija ukimsikiliza anakuambia mara nyingi vitu ambavyo naviwaza mimi, navipanga mimi, ama nilikuwa naviwaza, namuona seneta fulani anafanya, namuona gavana fulani anafanya, namuona mheshimiwa fulani anafanya. Kumbe yule seneta ndo anatumia ubunifu wake kuja kukemea. Seneta anaongea ndani yake, gavana anaongea ndani yake. Yule uliyemuota alikuja kuchukua. Wewe unasema tu nimemuota mheshimiwa fulani, nimemuota mwimbaji wa Bongo Flava, nimemuota mwanamitindo mashuhuri, nimemuota kiongozi fulani. Kumbe alikuja kuchomoa. Mwambie mwenzio leo nina kazi naye, nitamshughulikia na atarudisha vyote alivyochukua. Ukimwacha anaondoka navyo, wewe unabaki kopo tupu. Amin, amin. Amin, amin. Kwa hiyo unaweza ukaibiwa vitu vya namna hiyo. Ya ngapi tunaingia? Ya saba. Sita. Kuangamiza nafsi. Kuangamiza nafsi. Yaani lengo la kuzini ili uangamize nafsi. Ndio utaona kwenye hiyo Mithali 6:32 anasema afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Hiyo bii yake. Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha haneni na mwanadamu, bali roho yake inanena na Mungu. Ajenga utu wake wa ndani. Biblia nyingine imeandika aijenga nafsi yake. Kuijenga manake kuimarisha. Anakuwa na uwezo fulani wa kimungu ndani yake. Anakuwa na kinga za kimungu ndani yake. Lakini akizini ile immune inaondoka. Ile kinga inaondoka. Amina, amina. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Namba 7. Kupandiwa mauti. Kupitia zinaa unaweza ukapandiwa mauti. Roho ya mauti inamuingia mtu kupitia zinaa. Walawi sura ya 20. Mambo ya Walawi sura ya 20. Mstari wake wa 10. Na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, naam, Yeye azinie na mke wa jirani yake. Naona kumbe mtu anaweza kazini na mke wa jirani yake, jamani. Mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa. Kasisitiza akasema hakika watauawa. Maana yake unapozini, wengine wanawaza mbona nimezini sijafa. Angalia vitu gani vimekufa ndani yako. Shangaa biashara imekufa. Ulikuwa ni mfugaji, ufugaji umeisha. Ulikuwa ni mkulima mzuri, sasa hivi unalima hamna kitu. Ulikuwa ni mfanya biashara, biashara haina kitu. Ulikuwa, yani vitu vinakufa kwa sababu ya ile zinaa. Amina, amina. Maana yake hapo ni toba, inatakiwa ianze toba. Tubu kwanza, tengeneza na Mungu, alafu ndio urudi kwenye hiyo biashara, ndio urudi kwenye hiyo kazi, ndio urudi kwenye hiyo huduma, la sivyo vitakufa. Kasema hakika watauawa, sababu amezini na nani? Na mke wa jirani yake na mme wa jirani yake. Ulivyozini na mme wa jirani vimekufa. Angalia ya ngapi tunaingia? Kuibiwa nyota. Kwa kupitia zinaa unaweza ukaibiwa nyota. Anakuja anazini na wewe ili aibe nyota. Sasa nyota ziko nyota mbalimbali, nyota ya kuzaa, nyota ya safari, nyota ya kazi, nyota ya hichi. Kwa hiyo kunaibiwa nyota. Mwingine anaibiwa uso. Ya tisa, kuibiwa uso. Anaibiwaje uso? Baada ya kuzini, ukijishika uso wako baada ya muda unajikuta sura yako kama uielewi. Aidha unaweza ukahisi kama matandabui, ama mtu aliyepaka sabuni akaiacha sabuni ikaukie usoni, vile sura inavyokuwa ndio utahisi hivyo. Maana yake umeshachukua sura yako ya rohoni. Mwingine anaanza kutoka viupele, pimples, chunusi unaita, sura inaanza kuharibika, anatoa sababu, mafuta yamenikataa. Yalikwambia umbea tu. Mafuta yanawezaje kukukataa? Kwa mfano labda siku zote ulikuwa unayatumia hayo hayo, leo hii amekukataa. Uligombana nayo nini? Kaibiwa uso kupitia zinaa. Kumbuka zinaa ninazoongelea ni hizo aina tano nilizozitaja. Yoyote mojawapo ikitokea, haya madhara yatakupata. Kuibiwa nyota yako. Ulikuwa na nyota ya nini, sasa hivi ukoje? Amina, amina. Namba ngapi? 10 tena, mbona rudisha nyuma? Nimetoka kuibiwa nyota, kuibiwa uso, kuibiwa kibali. Ulikuwa ni mtu una kibali kweli. Tangia uanze hivyo vitu unashangaa watu wanakuchukia tu ghafla. Ulikuwa unapendwa na wazazi wako, ghafla mzazi mwenyewe naye hakuelewi. Ulikuwa unapendwa na mmeo, ghafla mmeo hakuelewi. Ulikuwa unapendwa na rafiki zako, dada zako, ghafla kibali kimeshaibiwa kupitia zinaa. Namba ngapi tunaingia?
11.
Kuibiwa uzao kupitia zinaa. Ndio mtu anaweza akawa anapoteza mimba. Kama mtu mwenye jini maaba atakuwa ni bingwa wa kupoteza mimba huyo dada, huyo mwanamke. Atakuwa si rahisi kutunga mimba, akitunga anapoteza, zinaharibika. Kwa sababu kuna agano la uzinzi nyuma, kuna agano la uasherati nyuma, anaota majini maaba. Ndio maana ukimpata mjamzito akiota tu ameshiriki tendo la ndoa, iwe ni mumewe amemwota ama awaye yote, muombee kutokuharibu mimba, yatakurupuka. Yaani muombee tu kutokuharibu mimba, yatakurupuka. Sababu huyo aliyekuja maana yake anasema hivi, haiwezekani. Majini yanajiita yana wivu sana. Yaani uzae na huyo huyo unayemwita wewe mumeo wakati hujazaa na yeye hataki. Ndio maana anaiharibu mimba ya yule ili uzae naye yeye. Ndio mwenye majini maaba siku zote hawezi kukuruhusu uzae na huyo.
Ila kuzaa nje ya mumeo atakuruhusu, sababu ni yeye ataingia nje ya mumeo, utatunga mimba yake. Amina, amina. Manake hawezi kukuruhusu uzae na mumeo au na mkeo, utazaa nje ya ndoa. Ni jini hiyo. Ya mwisho ambayo ni ya 12, kuto kufunga ndoa. Mwenye hizo roho hawezi kufunga ndoa mpaka zimwachie. Ndio maana nashangaga sana nikisema tunataka kuombewa waje hapa mbele, hawaji. Unaona kuna mwingine yuko siti ya mbele, umefika umri wa kuolewa haji. Kwa sababu kwa nini haji? Kwa sababu ana ndoa. Hawezi kuolewa tena kwa tayari ana ndoa. Watu watanishangaa, hata mimi nataka niolewe, jamani mimi mkubwa. Jamani wataona kama mimi nataka niolewe sana. Ni jini. Tayari una mume wewe. Na leo hapa mstari utakaopanga hapa kwenye maombi, ambao hawajafunga ndoa wote watasimama mstari wa mbele.
Amen.
Hapo ameni hazitoki. Yaani mimi mama mzima tena nikae mstari wa mbele nionekane ndo nataka kuolewa. Hii si mimi sitokubali. Sitokubali. Wakianza kupanga tu mimi naenda chooni. Nakaa chooni afu narudi wameshamaliza kupanga, mstari wa mbele umejaa. Kwa nini anakuwa na mawazo hayo? Kwa sababu huyo mumewe ndo anamwekea akili hizo, ambaye ni jini. Hawezi kukuruhusu uolewe tena. Na muda mdada kabisa kusema hapa, ambao hawajaolewa nyosha mkono, hawezi kunyosha. Ambao hawajaolewa wasimame, hawezi kusimama. Anaweza akasimama wa nyuma kule. Anaweza akasimama hata mpita njia anayepita akasikia tu akasimama. Lakini aliyesimama aliyekaa mbele hapa anatulia. Zaidi ya yote sema simameni, anageuka kwanza nyuma anaangalia umeshasimama wangapi. Hapa asubiria fulani akisimama na mimi nitasimama. Kwani fulani ndio utaolewa naye? Asisimame kwanza yule, akisimama tu na yule na mimi nitasimama. Nitaanzaje mimi bwana? Mimi wanione mimi ndo nataka niolewe sana. Hamna. Sikubali, mimi sisimami. Ni pepo, una mume wewe. Ndio ameshikilia ndoa yako. Amina, amina. Kwa hiyo hawezi kukuruhusu ufunge ndoa. Unaweza ukapata mchumba mzuri, mkaanza naye vizuri, mkiongelea tu mambo ya kufunga ndoa, tunafunga lini? Mbona uchumba tumekaa muda mrefu, mnagombana na uchumba unavunjika. Yaani mtagombana na uchumba utavunjika kwa sababu hamruhusiwi. Na mtu akiwa na jini mahaba hawezi kuruhusiwa kukaa nyumba moja na mmewe. Watakuwa wanagombana kila siku. Au mume atakuwa anapewa safari, kama ni mwajiriwa atapewa safari za kikazi kila siku. Au yaani mmoja wapo lazima apewe safari kila siku. Ama kama hajaajiriwa, huyo jamaa atakuwa anasafiri safiri kibiashara. Nimesikia sehemu fulani kuna biashara fulani nzuri, ngoja nikafuatilie. Akienda anatokomea miezi miwili, mitatu, minne. Akirudi akai tena, kuna madili nafuatilia. Wewe kila siku madili, tusiuende na mkeo kwenye hayo madili. Tatizo linaweza ikawa sio kwa huyo mbaba, tatizo lipo kwa huyo mama, ndo ana jini maba anamuondoa huyo. Ili jamaa, yaani huyo mume ndo anaona aliye ndani ya huyo dada sasa anaona afadhali. Takaje tu kitanda kimoja na wanaume wawili na mwanamke mmoja, haiwezekani. Kwa hiyo linaona wivu linakuwa linamuondoa. Amina. Amina. Wapo watu wa namna hiyo. Muangalie jirani yako. Mwambie amekukuta kama hayo. Muulize huyo. Mbona amekunja uso hivi? Au kwa sababu mmesogeleana sana unaogopa kumuuliza? Muulize tu. Si mwili wa Kristo huo, ukipigwa anapigwa Kristo. Mbona unadhani unapigwa wewe? Anaumia Kristo na kisha zoea kuumia msalabani, kisha umia mara nyingi. Kwa hiyo muulize. Anamwangalia anaona hapa akinishushia hichi kichwa amenipasua pasua. Maana yake hauwezi kuruhusiwa kufunga ndoa. Unamkuta mkaka unamuuliza, hivi wewe mbona uoi? Anambia baba bado. Babu bado baba, bado nini? Najipanga. Unajipanga nani kakupangua? Najipanga kwanza baba, naandaa maisha. Kwani si uandae naye? Wewe unataka Kukuta una gari, una nyumba wewe, baba yako anayo hilo gari? Baba yako anayo hiyo nyumba unayoitaka wewe? Mbona alimuoa mama yako akiwa hawana hiyo nyumba? Sasa unakuja kujenga ukiwa na mama yako, na wewe utajenga ukiwa naye. Kama una mkaka unajua uko naye hapo na alijaoa, aliambie. Kaambie wewe leo unawatesa dada zako, binti wenzio. Kwa Tanzania binti anavyoomba aolewe, anaolewa na nani sasa? Na wewe mkaka ndio unasema bado bado. Au unasikia tu anasema eti mimi huyu dadangu, dada yako huyo. Wewe watu yeye Msukuma wapi na wapi? Udada umekujaje? Hapa ni mtendakazi na mshirika wake na wanaoana. Oh, baba yetu si mmoja, ndio nitawafungisha ndoa sasa mimi. Mwambie mkaka uliye naye, mwambie unakela, unajua wewe. Kuna mabinti wanafunga mpaka wanapauka sasa hivi akipaka lotion inadunda kwa sababu ya kufunga sana kwa ajili ya huyo kaka. Sasa kaka na yenyewe lipo tu. Yaani yupo tu kama Oscar, yani yupo tu.
Hamna jambo yeye asiloliweza.
Yaani hajui.
Kwani ni jambo